Wacha kuja
Guy, Dad, guy, guy, please nisaidie, guy, guy.
Ni magari wanalilia. Kama sio gari kutajwa hapa angekuwa anafanya kitu.
Guy, guy.
Wacha kunikaribia.
Oh my God.
Wewe nawe angalia nini?
Hiyo gari yote mom. Hiyo gari. Ai, ai, guy, guy.
Hapana. Gari ndio unataka.
Please.
Ona vile analilia gari. Mama unasikia? Ni gari. Gari ndio anataka kuona.
Mom, please. Mom, please.
Hakuna kitu nakupea wewe.
Oh.
Na hiyo imeenda hivyo.
Oh my God, Dad. Help me, Dad, please nisaidie ili nikaweze kupata mkijana wako, Dad.
Wewe ni gari tu unasikia ina mention unataka gari.
Nisaidie.
Na wewe nini umekuja?
Mama.
Wewe bahati nini?
Shida iko wapi ndio asipende zawadi kaa chini.
Watu nguvu, watu wa power. So guys, bado tuko hapa.
Wewe siku hizi mimi nilikuwa nafikiri umekuja labda kujua na mimi tuongee mambo.
Yako imekuwa aibu sana.
Nafikiri umekuja turekebishe, ni muda mrefu bwana.
Nimekuja, unajua kama nakuja huku?
Sikuwa najua, lakini nimekuona mimi nikafeel.
Ukafeel nini?
Nikakumbuka zile zamani zetu za kitambo, nimeona mtu wangu wa karibu amekuja, oh, Mungu wangu.
Na hizo miaka zote ukiwa umekaa hakuna kitu unafikirianga kunihusu?
Nilikuwa nakufikiria, lakini sasa ningelikupata aje? Sina namba ya simu, nitakupata vipi?
Hapana, kama wanaume ni kama wewe, heri mtu kuishi bila bwana.
Hapana, inatokeanga sometime pia, elewa. Kwa sababu
yaani unakaa na mtoto wa mtu miaka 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 nenda miaka.
Nimejaribu.
Na unamwachilia tu hivi. Kuna chochote watu unaweza sema
wewe mwenyewe ulisema unaenda nyumbani.
Ako na miaka ngapi sasa hivi?
Sasa hizi Celine wangu ako na 25 year, 25.
25.
Kitu 25, yeah. Tangu tuachane sasa ako na 25.
25.
Yeah.
Alisema 1997.
Mimi naona kama unanidanganya.
Ni 25
kweli.
Ako na ngapi? Kulingana na wewe.
Mimi naona kama 26, 27.
Ako na 25, Celine. 26 hata hii mwaka ikisha nitaingia.
Saseni?
Poa sana, vipi?
Poa.
Mm.
Saseni.
Nzuri, karibuni.
Sana. Karibu.
Karibuni.
Poa sana. Leo mmekuja jeshi?
Leo nimetembea na mama. Sisi unajua tunatembeanga tu jeshi. Si unaelewa huyu ni sister yangu? Alafu huyu ndio mama yetu.
Okay.
Hawa ni watoto wangu.
Karibuni, karibuni.
Karibuni sana.
Karibuni kiti.
Asante baba.
Karibuni sana, karibuni.
Acha nisongeshe hii upande huu. Umesema huyu ni mama?
Huyu ndio mamangu.
Wacha niweke hii hapa. Ndio ifunike hii side.
Asante.
Haya. Na karibuni sana.
Na wamekujia nini na sisi tunazungumza mambo yetu?
Na kuna mtu mwenye sijaona hapa.
Kwani kunaendaje?
Nani?
Kwani
Wewe naye umekuja kufanya nini huku wewe? Tangu hizo vitu zote zimehappen. Unakuja nini huku? Ai, hapana. Sasa hivi vile mlikuwa mmezoea.
Ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Kila siku ni vita.
Ni nini mbaya?
Wewe kila siku ni vita.
Hata ndo nakuulizia tu sasa hivi.
Kaa chini utajua.
Oh, kumbe huyu ni dadi wako.
Mimi sasa hivi ninajua mambo inaendelea.
Huyu ni babako.
Umenileta wapi hapa?
Mimi sio vile unafikiri.
Ma'am, Kuintroduce, huyu ndio mwanaume mtarajiwa wangu.
Kwani ni nini tena?
Unaniambia ukuje nione.
Kwani na wewe uko na wanawake wangapi wewe?
Nakuambia ukweli. Hata mimi mam niko confused kwa sababu mimi nimejua hakuna vurugu, ndio maana nimekuleta kwa huyu mwanaume.
Wewe kwani ni nini?
Ni nini wewe? Kwani huyu ni nani?
Huyu ni kijana wa nini? Ameoa ni
Haya, mtoto mwenyewe sasa vile umekuwa
Amekuoa, amemuoa nani?
Anafaa kuwa mtoto wangu.
Mimi hata mimi nimezaa na yeye. Hey, mamu ni huyu mwanaume sijui kama ni mamu nilikwambia
Umezaa na nani? Huyo mtoto sio wangu.
Kwani wewe unaenda ukizaa mahali?
mwanaume mwenye alikuwa anatoka Paris.
Pia tu vizuri tukuje na dada yako tujie.
Wewe umezaa na mimi. Wewe umezaa na mimi.
Si nilizaa na wewe.
Alikwambia nini mama?
Aliniambia tunaenda kuona bwana yangu.
Bwana hajakwambia
Mama nipeleke aone bwana yake. Mimi nimuone. Sasa akaniambia tukuje hapa na sister yake.
Sister
Sasa tunafika hapa tena mchanganyiko iko.
Mama, hakuna
Hapana, huyu hajakwambia ukweli.
Sasa tukae chini, tukae chini ndio
Mbona basi utakuja na mtoto?
Hapana, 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 Freddy, hapana.
tuone maneno. Tuketi, kila mtu akae, naomba
Lakini-
Wewe unakuja kuaibisha mama
mketi, kaa chini kwanza.
Hii sasa imezidi.
Yaani utoe mama yako home.
Hii imezidi sasa.
Kufanya hizi mambo mengi. Na wewe unajua ukweli.
Mimi wacha nikae karibu na baba
Mimi nimezaa na huyu mwanaume na mimi kitu yenye nilisema mam, huyu mwanaume simuachi. Hivyo ndo mimi kitu nasimama naye nikisema.
Auachi nani na mtoto sio wangu?
Mtoto ni wako. Kwani unajuaje mtoto si wako?
I know the child is not mine. That is the truth.
Unajuaje mtoto si wako?
And I don't want.
Huyu ameishi ako na mtoto wangu amezaa na huyu watoto wangapi? Watoto wangapi?
Na mimi mtoto huyu
Kwanza nakaa na mama mkwe tena mwenye alifaa kuwe na yeye.
Unaona sasa mchanganyiko.
Watoto wangapi?
Watoto wangapi?
Sasa hii ni mchanganyiko sasa mnatufanya.
Ako na watoto wangapi?
Kitu amesema sister tena inatokea wapi?
Kuja ukae hapa chini. Wewe kaa hapa.
Oh my God. Ebu mama,
Msijaribu kupigana.
Oh my goodness. Unajaribu kusema nini?
Iko hivyo.
Ndio muongo.
Lakini wewe wacha kusema una support sister yangu. Hivyo ndivyo hivyo.
Unamsupport aje na vile amenidanganya? Mimi sasa ninajua.
Namwambia story.
Nimekwambia. Hebu kaa chini tuongee. Kaa chini mama tuongee. Kaa chini tuelewane.
Aliniambia huyu wewe ndio Sasa tena mambo gani hii mtoto wangu?
Kaa chini tuelewane.
Ni huyu mam, mam ni huyu.
Kwani kunaendaje?
Huyu kijana nimekwambia huyu kijana na mtoto wangu amenipigia simu akuje.
Hapana, huyu
Amezaa naye watoto wawili. Amezaa naye watoto wawili.
Ngori gani?
Kwani wewe ndio mama yake?
Kwani huyu mwanaume mmoja amekuwa wa mchezo gani?
Mimi ndio mama yake. Na sasa huyu ni huyu mtoto wangu nimezaa na huyu baba ya huyu kijana.
Huyu walikuwa wamenidanganya na mnanidanganyisha mtoto.
Mimi nachanganyikiwa. Mama, huyu ndio mwanaume mwenye nilikuwa nakuambia nikuletee.
Hapana, huyo sio mtoto wangu.
Nilikuzaa ama ukuja fanya mchezo kama huu?
Hapana mama, huyu ndio mwanaume mwenye nilikuwa nakuambia mama.
Mama,
Hautaniletea.
Wamenidanganya hapa for long. Sasa hivi najua kila kitu kinaendelea.
Hakuna. Huyu kijana huyu. Huyu kijana anavaa fungwe. Huyu kijana wako si mzuri. Huyu kijana si mzuri huyu. Huyu kijana si mzuri huyu. Huyu kijana si mzuri. Huyu si kijana mzuri baba. Huyu si kijana mzuri. Huyu si mzuri.
Sasa naona na ninajua.
Mbona anapiganisha nini?
Ninajua kila kitu kinaendelea.
Mbona anapiganisha nini? Wewe mbona unapiganisha nini watoto?
Hapana, mimi najua
Ni huyu mama.
Kwa hiyo unataka ona. Unasema ati anasema ati huyu huo mnamcheza na mtoto wangu.
Hatujamcheza
Ati mnamchezanga mkule. Anasema mnamcheza mnakula pesa yake.
Tunamcheza wewe nani wewe?
Mimi ni mama ya Shalini.
Ah, Shalini yupi?
Rafiki ya huyu pia. Rafiki ya huyu msichana.
Shalini wanajuana.
Wanajuana ni marafiki. Wanajuana. Wanajuananga.
Wanajuana.
Wanajuana wawili.
Sitaki mambo yako.
Mbona mnaleta story ingine?
Hata nastuka nikisikia wamezaa na mwanaume mmoja. Hata mimi nimestuka.
Ni marafiki.
Ni marafiki na anasikia wamezaa na mwanaume mmoja. Huyu ameishi kuja kwangu huyu.
Shalini na huyu ni marafiki. Hiyo ni
Hawa watu ni marafiki.
Nakuuliza kama nadanganya, umeona huyu msichana venye amefika venye amenisalimia na raha. Umemwona venye amenisalimia? Ananijua. Ananijua huyu. Si wewe, ananijua.
Tulia. Waweza kunitoa kwa nyumba nikuje.
Mbona mnakubali kuzaa na nini na mwanaume mmoja?
Hapana mam.
Mmezaa na mwanaume mmoja aje?
Uone mwanaume wangu mtarajiwa.
Hapana, hakuna mama huyu.
Na wewe unajuanga kama huyu amezaa na Shalini, unajuanga?
Sasa ni kila kitu, hakuna kitu
Unajua?
Sasa wewe umeenda kwa bwana wenyewe.
kitanificha wewe. Eh.
Ulienda kwa bwana wenyewe.
Hapana, mimi sina bibi sasa hivi.
Huyu ni rafiki ya Shalini na amezaa na bwana ya Shalini bado. Hiyo ni tabia gani hiyo?
Mtoto sio wangu.
Arabi, Arabi maskini.
Huyo mtoto sio wangu.
Mtoto ni wako.
Wewe ulienda kwa bwana ya mtu.
Ninajua.
Tulizaa wote mam.
Nilitoka huku mimi sasa hivi 3 years mtoto mwenye ananiwekelea ni wa 3 years.
Tukasema mtoto si wako, mtoto ni wako.
Kwani huyu mtoto alikuwa
Sikatai ni marafiki lakini mtoto ni wako.
Ai wewe.
Wewe na mtoto wako
Tulikutana na wewe lini mtoto akuwa 3 years? Unadhani mimi I'm a doctor, let me tell you.
Wako wapi mtoto?
Mtoto mwenyewe ako wapi?
Hapana.
Mtoto wako wapi?
Mwenyewe ako wapi?
Home. Ningemleta kwa vurugu kama hizi na
Ulikuwa unajuaje kutakuja vurugu?
Huyu mwanaume mara ya kwanza nimekuja nimemletea mtoi wake. Kulikuwa na vurugu hivi. Huyu mwanaume ni
Nakwambia ukanidanganya ukanitoa kwa
Ah, mama, leo nimejua hakuna mambo.
Ukaniambia na
Leo hakuna mambo.
Baba nilikuwa nataka
Ah, hiyo maneno hata imezidi hiyo.
Nakwambia huyu vile huyu mwenye tumemalizana na yeye saa hizi nilikuwa nimekuja kuwapima wote wawili. Kumeenda vibaya huyu na yeye saa hii juzi ananiletea mtoto mwenye sio wangu.
Nakuulizaje kijana wangu?
Sasa anakuja tena ati
Kwa hivyo kazi ni kupima. Kazi ni kupima watu.
Kazi ni kupima tu.
Kazi ni kupima watu.
Ongea na mama.
Kwa nini unacheza
Mama sio kucheza huku na huku.
Nini imekufungua wewe?
Huyu alikuwa msichana mzuri sana.
Mzee, hawa ni watoto wetu Na vile wako watoto wetu tunafaa tuwakalishe chini, huyu na huyu, watuambie ukweli yao vile walitembea.
Kweli.
Mamu, sina ukweli mwingine zaidi ya hapo.
Vile walitembea.
Mimi huyu ndio mwanaume wangu mtarajiwa.
Maana
Angekuwa na ukweli angekuwa amenyamaza, asikie mama amalize kwanza.
Ni hivyo.
Kwa nini unaingilia mama hajamaliza unaingia unaanza kuongea?
Hiyo point yako ina make sense.
Eh, mama anaongea vizuri.
Tunafaa tuite Shalini hapa.
Mimi kenye iko kenye zai iko kenye iko zai, wacha nipigie mtoto wangu hata mimi nijue maneno sasa.
Mkutano yangu na Pigia Shalini simu akuje saa hii hapa.
Wacha nipige simu nijue maneno.
Akuje
Ngojeni, ngojeni kwanza.
Nampigia simu.
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Acha nipige simu akuje. Hata yeye aseme yake.
Saidia
Ngojeni kwanza.
Juzaa nimechoka.
microphone, saidia hii mic. Pigia Shalini simu akuje saa hii.
Akuje.
Tukae chini tuongee.
Huyu mwanaume ndio nafaa tuulize. Harusi tunayo ama hatuna?
Hakuna kitu kama harusi.
Nataka hii harusi.
Hakuna, there is no wedding.
Mimi
Harusi nini
There is no any wedding. Hakuna harusi.
Naitaka.
Hakuna harusi.
Nakwambia naitaka hii harusi.
Wewe, don't touch me.
Hata mimi nataka hii harusi.
Usinishike. Harusi gani?
Nataka hii harusi mama, kwa sababu nimezaa na yeye.
Harusi gani uko nayo?
Nimezaa na yeye. Nimezaa na yeye. Nimezaa na yeye.
Sasa bro, nini mbaya na nyinyi bwana? Stori zangu kila siku mnaingilia. Umepigiwa na nani hapa? Na nani na nani? Kwani leo mmekuja mkikuwa pamoja?
Wewe na wewe ni nini? Malizana na huku kwanza, ni nini na wewe?
Sasa
Ni nini na wewe? Ni nini?
Wana
Ni nini? Ni nini?
Sasa wewe ndiye mtu unafaa kuoa wewe.
Ni nini unavurugana na watu wengine? Tumalizane na stori zetu.
Mbona unakuja kunataka kunifight wewe?
Ah, siwezi kufight mimi, nataka nini wewe?
Hapana, kwani unataka kunifight?
Wewe ndio baba mtoto wangu.
Dadi, hujui story inaendelea. Huyu mtu amecollide na huyu
Anataka amalizane na hii story kwanza.
Ah, huyu ndiye Mkora mwingine ndio huyu.
Hii story nataka kwanza amalizane nayo. Hawa mimi hata siwajui, lakini nataka kwanza amalizane na hii story tujue.
Mzae wewe. Ah, wacha kunipoint.
Na wewe una
Wewe nitakupiga head. Wewe.
Ize.
Kwani baba na Kwani mnasema nini nyinyi?
Mfanye biashara mnakuja Wewe acha kunishika.
Bado hatujamaliza hii story ingine. Ni nini?
Baba, hujui story inaendelea hapa. Haujui story inaendelea. Huyu nilikuwa France, nilikuwa natumia pesa zangu akinisimamia biashara.
Yes, ma'am. Mama, hata mama, lakini mama ndio mwanaume mama.
Ah, wewe usiingie hapa.
Mama ni huyu mwanaume mwenye nilikuwa nataka nikuletee mama.
Huyu ndio Huyu ndo huyu.
Na huyu
Usolve na nani nini?
Sasa huyu mwanaume ni nini? Tukuja tumalize hii story. Watoto lazima ulee, my friend.
Yaani hata huna aibu wewe, bro. Huna aibu.
Lazima ulee.
Hawa wanapigana kwa maasira za madeni ya pesa.
Wewe bro bana wewe.
Biashara huyu ametoka France hana kitu, mwenye alikuwa anamtumia pesa anafanya biashara.
Kae chini.
Sasa bro, hizi ni gani?
Tukae chini tuongee.
Wewe unaingilia hii story, unaingilia kama nani?
Sawa, kaa hapa bro. Naelewa uko na hasira, wewe ndio ulinitafuta.
Unakuja hapa kufanya nini?
Mama tulia. Huyu ndio mwanaume. In fact unafaa ukae.
Mzee, utakaa karibu na kijana yako.
Acha nikae na kijana wangu kwa sababu ni
Siwezi kupea heart attack ma'am.
Mwanaume mgani unaongelea hapo wewe? Wewe, mimi sio mwanaume wako.
Ni wewe mtarajiwa, hakuna mwingine.
Tutajua.
Baba, dad.
Kweli unamwangusha mtoto wangu anakutumia pesa kumbe unakula alafu wewe ba kweli ni hivyo kweli.
Dadi, huyu mtu nimeinvest pesa, nimemtumia pesa nikatuma. Juzi ninamuuliza vitu zangu ziko wapi, na haziko ziko wapi?
Mzee, kwa heshima yako, biashara iko bwana. Biashara iko.
Iko wapi biashara? Kila siku tunaongelea.
Kwa hivyo unanificha.
Huyu mwanaume amechanganyikiwa huyu. Amechanganyikiwa na mapenzi.
Bro, si unasikia huyu?
Mapenzi yamemchanganya huyu mwanaume.
Sasa ninaona vizuri.
Umechanganyikiwa.
Na naona vizuri. In fact hakuna kitu nilikuwa nimekupangia mambo mazuri sana wewe.
Babe, tuendeleane.
Wacha kuniongelesha, ndakuamkia hapa, wewe ndakuruta tu kitu nikurushe huko. Sio kuniongelesha wewe.
Kelele kama shati ya nini?
Kelele kama shati ya? Shati ya nini wewe? Nini unaniongelesha hivyo?
Wacha ongee bro.
Wewe.
Ati kelele kama shati ya kwanza. Hiyo ndio gani?
Kelele kama shati ya nini wewe?
Bro, tulia bro. Kaa chini.
Unaambia nani hivyo bwana?
Tulia, kaa hapa bro.
Wewe.
Yaani mimi nashangaa na mwanaume ananiruka mimi. Mamu, hizi mali ni zetu.
Wacha nikwambie, ungelijua vile nilikuwa nimekupangia wewe.
Hizi mali ni zetu. Nipangie bado tunaendelea na kupangiana.
Huyu angelijua nilikuwa nimempangia. Ile Prado inaendea mtu mwingine.
By the way, watu wangu, watu wa power, gift ilikuwa ni TX.
Hapana, wacha kuja nani hapa magoti.
Dad, Guy, please nisaidie, guy, guy.
Ni magari wanalilia. Kama sio gari kutajwa hapa angekuwa anafanya kitu.
Guy, guy.
Wacha kunikaribia.
Oh my God.
Wewe nawe angalia nini?
Hiyo gari yote mama.
Angalia hapa.
Hiyo gari. Ai, ai, guy, guy.
Hapana. Eh, gari ndio unataka.
Please.
Ona vile analilia gari. Mama unasikia? Ni gari. Gari ndio anataka kuona.
Mom, please. Mom, please.
Hakuna kitu nakupea wewe.
Oh.
Na hiyo imeenda hivyo. Hauwezi kudanganya hivyo.
Oh my God, Dad. Help me, Dad, please, nisaidie ili nikaweze kupata mkijana wako, Dad.
Wewe ni gari tu unasikia ina mention unataka gari.
Nisaidie.
Napigania mtoto
Nisaidie.
Na wewe ni nini umekuja?
Mama, mama.
Wewe bahari nini umekuja?
Shida iko wapi ndio asipee hiyo zawadi? Kaa chini.
Alafu bado kuna kiburi bro. Haya bro, ndugu yangu ninakuheshimu. Mimi nimekuheshimu sana kabisa.
Tuongee kama wazee.
Mama
Bro, mimi nimekuheshimu. Huyu aniambie ni nini kimemkuta akakuja mpaka huku, nataka nini? Baada hujaniambia vitu zangu ziko wapi?
Nyamaza, tunataka kuongea kama wazee.
What's wrong? Nani mimi kakupigia mimi simu? Nani amekupigia simu kwa watu?
Mam, naona mam gari inaenda. Mam gari inaenda, mam gari inaenda.
Dad, gari imeenda.
Vile tulielewana. Biashara ziliko. Mimi nilikuwa
Wewe tunyamazie hapa bwana.
Gari imeenda.
Wewe tunyamazie hapa.
Gari inaenda, gari inaenda.
Mapenzi sio gari.
Gari inaenda, gari inaenda.
Mapenzi sio gari. TX.
Lakini lazima tuongee sababu ya
Mapenzi sio gari. Mwambie.
Biashara imeendaje?
Baba, acha tusikie huyu anatuambia nini.
Biashara zote ziko, biashara zote umekuwa ukituma pesa ziko.
Ziko wapi? Hii ndio swali. Kung'ara na ng'ara ninang'ara kwa pesa nilibaki nazo. Unaongelea ni kung'ara. Wewe ndio unaninunulia hizi nguo kung'ara na ng'ara. Wewe umenibaya hizi nguo. Kung'ara na ng'ara.
Kung'ara.
Nataka pesa. Hapana, hizi ni pesa zangu pocket change.
Ndoa imeenda mama. Mama, ndoa imeenda.
Hauna bahati wewe.
Wewe bro, unajua wewe utakumaliza wewe. Wewe bro bana. Hata mimi sijui kwa nini umekuja.
Nataka nikuulize swali. Tutulie, tukue na order. Kuna mwingine hapa anakufa juu ya Nataka tukue na order.
gari. Gari ndio alikuwa anataka.
Nyamaza.
Nataka kila mtu aongee one by one. Nyinyi mmekuja pamoja. Nimewaona, msifikirie sijawaona.
Na ile siku
Nyinyi marafiki.
Amenifuata bwana.
Nani
Nini unataka?
Umekuwa ukinitumia vibaya.
Amekuwa akikutumia.
Kukutumia aje? Kukutumia aje?
Hiyo story ni tamu.
Kutumiwa vibaya.
Wewe endelea kulia, mama yako akikutuliza, lakini unaibisha mama yako.
Hebu toboa
Mimi sijamwaibisha.
Toboa story.
Toboa story.
Hebu ongea bro. Wewe uko na kitu.
Amekuwa akinitumia na anilipi.
Una tulia, ongee.
Bro, nataka kujua ukweli pia mimi.
Leo napea kila mtu nafasi. Ehe.
Ananitumaga nilete vitu kwa yule bibi mwingine, sijui atatakanga nini kwake.
Nani anataka nini kwa nani?
Delivery ama
Mtu wa delivery kwa nyumba yangu.
Lakini venye naonaga ukiliact,
Ongea tu ukweli.
Penye ulikuja kazi.
venye naonaga ukiliact huyo sio mbeshte yako. Huyo ni kama bibi yako.
Na wale watoto ni wa nani?
Hao watoto
Wale watoto.
ananitumanga ni kwanza niwapeleke out.
Nao ndio nauliza watoto ni wa nani?
Sijui ni kama ni wake.
Wa nani?
Watoto gani ni wangu?
Hao watoto umezaa. Umezaa na bibi yangu.
Bro, acha vita.
Wewe bwana.
Acha ujinga. Nini watoto gani?
Wewe acha kunishika hivi bwana.
Tulia, tulia, tulia. Tulia tusikie ukweli. Kwa mpole tusikie ukweli. Tulia tusikie ukweli bro. Kaa chini. Kaa chini tusikie ukweli. Watoto ni wa huyu jamaa.
Anaruka kama
Ni kama ama uko sure?
Naruka kama dagala.
Ni wake.
Ni wake.
Na unapita mbele ya nani?
Sasa wako wapi?
Ile gharama yote anawekanga kwa hao watoto.
Unapita mbele ya nani?
Bro. Wewe tupe story.
Unapita mbele ya nani wewe?
Wacheni fujo.
Ile gharama yote anatoka kwa hao watoto.
Uko na nani? Respect me.
Huyo gari inafanya tukua chizi.
Hiyo gharama yote anatoka kwa hao watoto. Ni kama hao watoto ni wake, na si ni kama hao watoto ni wake.
Ni wake.
Ni wake.
Sasa hivi unajua mali watoto wako?
Sijui ako kwa mama mwingine hapa chini.
Wewe
Naweza kuwapeleka.
Kuwapeleka wapi?
Bahasa uko na nini ya kusema?
Kusema nini? Watoto ni wa Freddy.
Wacha kunipoint bro, unapoint nani wewe?
Acha kuficha watoto mahali wako.
Tulia bwana.
Acha kuficha watoto mahali wako.
Ujue watoto wako.
Unajua bro, naweza kufanyia kitu mbaya.
Ujue watoto wako.
Yaani mahali mbaya watoto.
Sikia bwana.
Wewe.
Wewe kaa chini.
Hebu ongeeni kuhusu.
Tusikie story vizuri. So, wewe umekuwa ukifanya na huyu jamaa kazi kwa muda gani? Junior mnaka ulikuwa mbona ulikuwa unajifanya juzi ni kama wewe ni mtu hivi hivi, sasa umechapa luku.
Unajua nilikuwa nachanganyikiwa mnaniuliza nini.
Bro, sema tu ukweli sasa.
Sikuwa na ukweli.
Naona tunaweza piga na wewe
Mbona ulikimbia? Mbona hiyo siku ulikuja ukatuona? Ukatoka mbio ukarudi tukakushika ukaenda. Kwa nini ulikuwa unakimbia kurudi? Nini ilikuwa siri gani ulitaka
Na ukajifanya unijui.
Huyu jamaa kuna venye niliacha ameingia huko kwa nyumba, sasa nikashangaa juu huyu jamaa ni kama nilikuwa nimemuona mahali.
Huyu.
Huyu.
Nikitokea kwa hiyo nyumba ulikuwa umetokea.
Kwa hiyo nyumba huyo dem. Sasa ndio maana nilichanganyikiwa huyu jamaa nitamsaidia aje.
Kuambia huyu atakutwa.
Sasa mimi nikaona acha nijifanye sijaona kitu.
Na mbona umemsema saa hii kama alikuwa deal pamoja?
Kama amekuwa rafiki.
Hakuna kitu amesema hapo.
We bro bana, wewe wewe.
Bana, tulia.
Story ya ajabu.
Hiyo ni ukweli yenye nimesema jambo gani?
Nataka nikusaidie. Nataka uongee ukweli. Sawa sawa. Ni deal gani mnapiga na huyu jamaa? Na usijaribu kuniambia ati ni kama I want to be straight. Mnakaa kama watu mnajuana sana. Sisi ni watu wajui. Ongea.
Amekuwa akinituma nimlete vitu kwake. Kwa hiyo demu ananituma na bado hajanilipa. Sasa kama inawezekana naweza nisaidia nilipe pesa yangu.
Wewe unataka pesa yako. Nani ako na pesa yako kwa hii timu iko hapa yote?
Huyu.
Baha.
Ndio na pesa yako.
yako Nakupatianga ni nini? Ni nini?
Ngoja bro, wacha hasira.
Hizo hasira ni za nini? Wacha aongee. Na yeye mimi nashuku sio pesa peke yake yenye unafaa kulipa.
Na nini ingine?
Mimi hiyo pesa kwanza ndio nilikuwa na haja nayo juu ya nini kuendelea na hii maisha.
Ndio maisha.
Maisha ni ngumu.
So ni deal mnapigana mkiwa watu watatu.
Na huyo dem bado hatujamalizana na yeye.
Hamjamalizana na yeye.
Kwani hamjamalizana naye aje? Kuna deal mlikuwa nayo nyinyi watu watatu?
Wewe unakuanga na kiherehere, si tulie kwanza.
Bro.
Tulia bro, wacha tupate ukweli.
Sasa bwana, huyu kijana wa wapi bwana?
Ati unaona mali. Hiyo mali imeenda.
Napigania mali, mtakula na bahau.
Hii imeenda, hampati kitu.
Sasa utaniprotect nipate pesa yangu tafadhali.
Ati mali.
Nitakusaidia utapata pesa yako.
I don't regret losing you, let me tell you.
Lakini hiyo pesa yenye unatafuta kwanza. Kwanza deal gani mlikuwa mnapiga?
Mali biashara, mali iko na baha.
Si unifungue tu uniambie ukweli, mlikuwa mnafanya 1 2 3.
Mali hata baha amempokonya mtoto wangu kila kitu
Mwenye pesa ni huyu.
Na kama utasema ukweli, mimi niko tayari hata kukulipa saa hii saa hii tumalizane na wewe alafu utoe kwa hii story.
Mimi
Kama kuna kitu mlikuwa nayo plan useme tulikuwa na hii tumepanga hivi na hivi na
hata kuna duka fulani huko zaidi ya nini Njiru. Tunakuwa na Huko, Huko
Njiru ni wapi? Njiru huko.
Kwanza utoke hapa huyu. Nini unaongea ongea hapa huyu?
Sasa
Wewe usiunyamaze.
Si umekuwa ukinirusha pesa, tukifanya biashara yote unanirushanga pesa.
Mdomo kubwa wewe. Nyamaza bwana.
Tulia bro.
Kila wakati umekuwa ukinirusha, afadhali nisaidike ama Yeah.
Nitakusaidia.
Kuna siku jamaa nimekutana na yeye akaniambia kuna mtu anamdai.
Kuna story huko.
Akaniambia kuna mtu anamdai na
Hizi biashara mama, nakwambia.
Na akaniambia kwamba huyo mfanyaji biashara yuko na rafiki yake mwenye anakaa France.
Mwanaume ako na biashara Na mimi simuachi. Sister, usipo hata angalia vizuri sister.
Sasa sijui kama ndio huyu
Unasikia hizi biashara zenye zinasemwa?
Kwani mtoto wangu unanificha mambo
Sitoki.
Sikubali.
mengi?
Sitoki.
Biashara
Over my dead body.
Nimekuwa mzai. Mzai.
Sitoki.
Mzai.
Mbona
Mzai.
Kweli.
Sikuwa ninajua kama huyu ni kijana yako.
Sitoki mama.
Huyu alikuwa yuko Paris.
Lakini ningejua angetumika vibaya na huyu muhuni.
Sasa anafaa kuondoka kwa sababu World Cup inaendelea, anafaa kwenda.
Tena akaenda kwa mwingine.
Amekuja tu kidogo kidogo, lakini anakuja na uongo mwingi, wanawake wanapigana, sijui pesa,
Tena huko akasalishana. Tena akarudi kwako. Umeendaje?
Aki pole mzai.
Na tena
Pole mzai.
Ah, unaona watu wenye wanakuanga na pesa
Pole, pole. Wewe wacha kunirusha.
Hata wenda wazimu.
Unaenda wapi sasa bro? Hujamalizana?
Hatujamalizana bado.
Kesho.
Nitafute kesho.
Nitakutafuta. Enda mahali unaenda.
Ule mtu anaongea vitu hata hazieleweki hapa. Wewe acha achana na mimi.
Babu hapa Baka.
Kwanza Si
Hata wapigane mama, hata wafanye nini,
Baa kuna
Kama ni nini?
hatutoki hapa.
Kwa sababu huyu msichana ambaye ana claim huyu mume wake.
Ehe.
Baa wewe, huyu kijana wangu anasema anakutumianga pesa. Na hizo pesa unasema umefungua biashara.
Mwanaume kuna Mwanaume ako na
Na hiyo biashara mimi mtoto wangu hajaniambia. Mtoto wangu kwani
Na hata hajaniambia pia ukweli.
Ako na biashara hivi.
kwani hizi biashara ni zenu za kung'ang'ania na wanawake huku nje au
Acha nikuulize.
Hatumuachi.
maanake mnapigana, huyu anasema kuna Mama ananiambia kuna Prado, Prado sijaiona, kumbe mko na mali na
Hatumuachi.
Sijui nini imekuja ikamsumbua.
Baba, hizi vitu zote nataka nikupige kama surprise. Wewe zawadi yako niko nayo, wewe nayo nakumalizana na wewe leo saa hii saa hii. Wewe ni zawadi, wewe ni mzazi wangu Iko
kweli.
Mzee, sasa umesikia vizuri na mimi nabaki nikilia.
Unalia nini mama?
Mtoto wako ndiye amechoma.
Mama unalia nini?
Biashara, mwambie mtoto wangu biashara yenye amewekeza kamili, alafu uniambie wewe, uniambie huyu ni nani kwako na amekuja kufanya nini, na mama nao uniambie umekuja hapa kwa sababu gani, na dadako umeambiwa nini ndio mkakuja hapa.
Hata umeharibia mama pia. Mama pia nilikuwa nampangia.
Mimi hapa mimi hakuna kitu najua hapa.
Hilo ndo nataka mnieleze.
Na kwanza nataka kudeal na ule mtu wangu wa delivery. Kuna vitu ameongea, nataka kudeal na yeye hapa.
Sasa unaenda wapi? Ameenda. Bro.
Kijana wangu, inaonekana wewe umewekeza mali kwa matapeli.
Amechomoka. Kuna kitu anaepa. Kuna kitu anaepa.
Unaona umewekeza mali kwa matapeli wa hizi.
Utajua tu.
Ehe.
Haya, huyu akuelezee, huyu akuelezee sasa yeye ni nani.
Wacha tuongee na wakwe sasa. Sasa wewe niambie wewe ni nani? Maanake nimeona unakuja tu mali inaenda, mali inaenda. Na mimi mali yenyewe siioni, hata sijui iko wapi. Lakini mnaniambia tu mali ziko. Sasa nitakuwa niambia wewe ni nani kwa hii familia na mlikutana aje na mpaka ulimwambiaje mama mpaka fika kiwango mkafika.
Asante. Hata hivyo ndo nilikuwa na ngoja. Huyu
Huyu saini kakuwa huyu after kusikia eh?
Huyu ndio mume wangu.
Nimeshajua ni mali ulikuwa unataka.
Tulia mwanzo tujue ukweli kijana wangu.
Huyu ndio alikuwa mume wangu mtarajiwa.
Maanake hizo tabia za kwenu za wajomba zako huko zinakufuata.
Huyu mume wangu mtarajiwa kipindi alitoka Kenya akienda Paris aliniacha nikiwa mjamzito. Na vile aliniacha nikiwa mjamzito, wa kipindi alikuwa sasa narudi Kenya, mimi mwenyewe alinipigia simu akaniambia ndio huyu mimi nakuja wapi?
Huyo mtoto baba na
Kenya.
Kama
mimi nilitoka na dada yangu hapa. Huyu ni dada yangu na huyu ndo mama yangu. Nilitoka na dada yangu tukaenda airport. Tukakaa airport sijui masaa mangapi kutoka asubuhi vile aliingia.
Hesabu zangu mimi.
Sasa mtoto wako mimi nimezaa naye na nina mtoto wake kijana.
Ni wa miaka mingapi mtoto?
Sasa Mtoto miaka ngapi?
Alienda sasa mtoto saizi anaelekea miaka ni 6 anaelekea 7.
Mtoto alikuja na ni miaka 6.
Mtoto alikuja kwa na miaka 3.
Miaka 3.
3 years.
Alafu sasa nataka kusema saa 7.
Mama na watoto wangapi? Sina mtoto mmoja.
Sister, wacha nikwambie. Hao kila saa wanakuwekelea ndio wakuache. Hata hii kitu imenichokesha. Acha na wao.
Hata mimi wacha nikuache.
Mama tafadhali mama. Mama tafadhali mama. Mama, usiniache mama.
Sasa ni nini hiyo unaniaibisha mbele ya watu?
Mama, ndio tegemezi langu Mama ni wewe tu mama, usiniache tafadhali.
Unaniaibisha nini? Sasa mimi nikufanya aje?
Mama ukiniacha mimi nakufa mama. Mama ukiniacha mimi naenda mama. Tafadhali mama.
Aibu zote. Aibu zote.
Mama. Mama.
Utanivua nguo mbele ya watu.
Hebu niwachilie. Huyo mtoto anaitwa nani?
Jina
ya mtoto anaitwa nani?
Jina ya mtoto.
Jina ya mtoto.
Rian.
Hiyo si jina ya kwetu, kuna jina Rian kwetu.
Unaita na yeye hivyo.
Mama tafadhali, mama wewe ndio mtu wangu wa mwisho mama. Wewe ndio option ya mwisho.
Watu wako wamesema wanataka Wepukulu na Shikanga.
Mnaleta hapa.
Mama mali imeenda.
Kwetu hakuna hiyo.
Mama mali imeenda.
Hiyo hakuna.
Mama mali imeenda mama.
Hiyo majina ingine ya Rian hiyo.
Hiyo hakuna.
Daddy nisaidie.
Matendechere.
Baba nisaidie. Nisaidie baba. Huyu ndio mwanaume wangu mtarajiwa baba.
Hiyo jina si ya kwetu. Angalia mahali penyewe jina umetoka.
Nisaidie basi, nisaidie.
Nataka nikusaidie aje?
Nisaidie.
Hiyo mimi
tulee mtoto na huyu mwanaume.
Alishakuonyesha babake, alishakuonyesha babake.
Ukweli kwanza. Sawa? Ukiniambia ukweli nitakusaidia. Charlene rafiki yako ama hapana?
Charlene tulikuwa rafiki.
Ni rafiki yako ama hapana? Charlene rafiki yako ama hapana?
Maana atakuja hapa, atakuja hapa.
Ni rafiki yako ama si rafiki yako?
Si rafiki yangu, hata simjui.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Wacha Charlene akuje hapa tu confirm. Lakini unajua nyinyi ni waongo. Mama, huyu msana wako ni muongo promo.
Sasa si unasikia?
Mama,
Si unasikia?
Watu wangu nawapenda sana.
Wacha nikuache na watu wako.
Subscribe, like, mama, nataka tuongee kidogo. Tuongee kidogo tafadhali. Naomba tukae chini tuongee. Tunaweza ongea? Watu wangu subscribe, comment na share for the next video.